Sababu gani imekupelekeni motoni? Watu wa motoni watasema, qalu, watajibu, yani ahli nar, yani ahli nar, watajibu watu wa motoni, lam naku minal musallina, sisi mnatuona tumeingia motoni, tulikuwa ni Waislamu lakini tumekufa bila kuswali. Lam naku minal musallina. Qurtubi akasema ai almu'minina alladhina yusalluna, mpaka siku malakul mauti anachukua roho, tumekufa bila kuswali. La ilaha illa Allah. Walioko nje wananisikia? Walioko nje ya msikiti wa Mwenye Mkuu wananisikia? Na mpaka kule Mikumi wameniambia wanapata habari, Mikumi pale wanapata habari darasa hili. Jamani, mnanisikia? Mpaka hapa bondeni kwa dua mnanisikia? Mpaka hapa Morogoro Road wanasikia. Qalu, watajibu, lam naku minal musallina, tumekufa bila kuswali. Aya hii inatuthibitishia kwamba mtu akifa bila kuswali ataingia wapi? Si ndivyo aya inavyosema? Kuna mjadala hapa? Hakuna mjadala. Tumekufa bila kusali. Wapi zinaingia misikitini? Mara ya kwanza ndio wanaingia msikitini. Waislamu hawasali. Nyumba ngapi zipo jirani ya msikiti? Watu hawasali. Na wallahi ingekuwa wenzetu waliokwenda akhera katika haya makaburi ya Mwenye Mkuu wangekuja kutoa ushahidi, wangelisema jamani, mimi mwenyewe sasa hivi kichapo ninachokipata ni hicho, ndikuwa siswali. Waislamu hawataki kusali, wanawake hawataki kusali, wanamume hawataki kusali, vijana hawataki kusali, wazee hawataki kusali, watu maofisini hawataki kusali, watu maviwandani hawataki kusali, ni Waislamu. Watu katika makazi hawataki kusali, watu katika ofisi mbalimbali hawataki kusali, katika magulio masoko hawataki kusali, katika markiti hawataki kusali. Lam naku minal musallina. Subhanallah. Kwa hiyo moto watakaoingia watu wasioswali unaitwa sakar. Ni moto ambao unawaka kama moto wa gesi, kama moto wa gesi. Kuna baadhi ya ndugu zetu wengine Waislamu wenzetu, Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa pesa, sawa, katika maofisi yao wamejenga vijisehemu ya kuswalia. Chukua kwa mfano hapa City Mall ipo sehemu ya kusalia kina mama, labda mwanamke mwenyewe avuke aende asali pale msikiti wa Raudha, lakini ipo sehemu ya kusalia. Haya, ukienda katika petrol station za ndugu zetu Waislamu tunazozijua sisi, zipo sehemu za kusalia zimewekwa. Maana yake ni kwamba sio yule mfanyakazi tu, hata wewe katika mishemishe zako umefikwa na muda wa swala, uko petrol station, sehemu ya kutawadha, nenda kasali. Wameondoa dhamana yao kwamba maana fanya kazi yangu, nishikie kazi zangu, nifanyie biashara yangu, niletee hesabu. Ukifika muda wa kusali usiniulize, nenda kaswali. Tumeelewana vizuri? Hapa Kariakoo kuna baadhi ya magorofa mengine yana sehemu za kuswalia. Hapa mtaa wa Nyamwezi, mtaa wa Nyamwezi hapa kuna sehemu ya kusalia kina mama na kina baba. Yaani ni mtu kwa pesa zake yeye anamkumbuka Allah. Sasa hawa ni ndugu zetu Waislamu. Hata baadhi ya barabara ya Morogoro Road kuna baadhi ya maeneo petrol station. Nakumbuka kuna petrol station moja, siku moja nilikuwa natoka Morogoro katika kazi zangu za dawa, na siku nyingine, safari nyingine nilikuwa natoka Tanga katika kazi za dawa, alafu kuna safari nyingine nilikuwa nimetoka Mombasa. Tupo na mtu bwana, tulikuwa na gari private, alinipa lift, akasema Sheikh Rusaganya, tukifika pale kuna petrol station ya ndugu yetu tukaswali. Tumeingia pale tukaenda tukapata parking. Kufika msikiti ndani, msikiti unafaa kuswali mpaka watu 10. Sehemu ya kutawadhia ipo na sehemu ya kwenda maliwato ipo. Nikamwambia huyu bwana ndugu yetu ameshaondoa dhima. Nikamwambia kumbe ndio maana Mungu hao watu anawaongezea. Tumeelewana ndugu zangu? Allah Allah sala.
Majumbani kuna waume hawasali, kweli si kweli? Na kuna wanawake hawasali. Mwanaume anasema, shekhe, nitafutie mke mwema. Swali unamuuliza mwanamume wenyewe, wewe mumu, mwanamume wewe mwema? Anasema a, huyu atakuja kuniambukiza wema. Ukiambukizwa wema sitakuwa mbishi. Ambia bwana, mimi nimekuoa, kwani umetuma kuja kunitolea mawaidha humu ndani? Wewe ni mke wangu tu, kauka nitaswali. Lakini mwanzo anatafuta uchumba, anasema anamtaka mke nani? Mwema. Majumbani watu hawasali na watoto wetu hawasali. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, tuswali, watoto waswali katika shule za Kiislamu. Walimu wa shule za Kiislamu, nafikisha ujumbe, maheadmaster wa shule za Kiislamu, inapofika muda wa sala, walimu wote wa stop kutumia chaki, iwe ni muda wa kwenda kusali. Yaani mwalimu afanye wajibu wake pale, mtoto yule akiondoka akirudi nyumbani kama hawasali, lakini yeye mwalimu pale na headmaster wake, sijui na matroni wake na patroni wake, sijui mwalimu wa zamu, sijui nani, wameshatekeleza wajibu wao. Lakini kuna baadhi ya walimu na wao hawasali katika shule za Kiislamu. Mimi ni mwalimu, nipo hapa Mkwajuni, nafundisha hapa Mkwajuni. Nimeanza mwaka 2000. Nimefundisha pale Taima, uwanja wa Taifa, kuna shule pale, sijui bado ipo haipo, mwaka 91, mwaka 90. Haya, nimefundisha Masjidi Quba 83, 84, mwalimu Arabic O level. Haya, nimefundisha Ubungo 96, nimefundisha Al Khair Tanga, shule ya Mkwakwani ya wasichana mwaka 99. Nimefundisha Mombasa miaka 3.5 pale Kisauni, na bado ni mwalimu mpaka leo. Tunajuana walimu, kuna walimu hawasali. Kwa hiyo Allah Allah sala. Najua ujumbe huu utawafikia watu. Kuna watu wanaweza kamind kwenye kuamrishana kusali, mwanangu wewe ukimind wewe kauka tu. Kula jiwe. Tena ukila jiwe unaongeza na juisi ya ndimu. Kama utakufa shauri yako, lakini swala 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 swala. Waislamu hatusali. Kuna Waislamu wanapitwa na sala, wako kwenye mpira hapa ligi. Waislamu wanapitwa na swala, kuna jezi inazinduliwa hapo uwanja wa Taifa. Nasingizia, nasema ukweli. Huu ndio ukweli. Na wengi ambao tumegeuzwa wapuuzi, watu wa Kigoma tunasema mazwazwa, ni Waislamu. Unakwendaje kutwa nzima unakaa uwanjani kwa sababu jezi? Okay, acha izinduliwe jezi. Ikifika muda wa kuswali nenda kaswali alafu urudi. Lakini swala inakupita. Wengine wanapitwa na swala wako kwenye mikutano ya kisiasa. Wengine wanapitwa na swala wako maofisini. Wengine wanapita na swala wapo katika sijui mikutano, sijui makongamano. Na kuna nyakati tunapitwa na swala tuko katika ibada zetu za maulidi. Kweli si kweli? Au nasingizia? Si tunajuana? Mimi siishi mbinguni, mnajua. Mimi naishi duniani, afu naishi town mwanangu. Naishi town, Magomeni. Chupu chupu tu nikae Kariakoo au Upanga. Kwa sababu hii ndio manhaji ya mitume. Mitume wote wamezaliwa mjini, watoto wa mjini. Hakuna mtume amezaliwa kijijini kaenda kazaliwa Chamazi. Kamwangalia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi pale alipozaliwa Maka katikati, katika mtaa unaitwa Shi'b Bani Hashim au Shi'b Abi Talib. Mwangalie Mtume Isa alayhi salamu alipozaliwa pale Palestine katikati Jerusalem. Kaangalia Mtume Ibrahim, kina Mtume Lut, kina Ishaq, kina Yaqub katikati. Sasa hii ni ishara kwamba ndugu zangu, sala ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Waislamu hawasali, watoto wetu hawasali. Siku moja pale Mkwajuni, mtoto mmoja anaulizwa, kwa nini wewe unakuwa mzito kwenda kusali? Sema, mwalimu, Mimi nikitoka hapa nyumbani peke yangu, baba na mama wasali. Hili ni tatizo la wazazi. Mzazi anamleta mtoto shule ya Kiislamu awe sahaba, lakini kumbe yeye mwenyewe kule ni mtu wa Bongo Flava nyumbani. Haiwezekani. Sasa unamkuta mwalimu anapambana, haiwezekani. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, tumekufa bila kusali. Kwa hiyo anayekufa bila kusali ni mtu wapi? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuhusu watoto, muru abnaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu wasali. Unanisikia Sheikh? Muru abnaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu wasali. Wahum abnau sab'i, wakiwa na miaka 7. Miaka 7 waamrisheni kusali. Sali, wewe nenda kasali. Siku nyingine anatawadha, anaweza akatanguliza mkono, siku nyingine akaanza uso, mguu, lakini hivyo hivyo msimamie. Mtume akasema wadhribuhum alaiha liashrin, na muwapige watoto kwa kuacha kusali wakifikia miaka 10. Kupiga huku alikokutaja Mtume sio kwa kutoa damu na ngozi, hapana. Ni kumwambia tu kwamba wewe hujasali leo. Kwa nini hujasali? Mungu amekataza. Unaweza kumpiga hata kibao au ukachukua hata kiatu ukamchapa nacho tu. Kwambia mimi nakupiga kwa sababu hujasali. Ama umewakuta watoto wanaangalia, wewe angalia dunia nzima, Tanzania nzima ilikuwa kulfi kulfi kulfi, mpaka watu wanaelezana kulfi tayari, na kulfi mwenyewe sijui kafa, sijui kenda wapi. Kuna actor mmoja katika michezo inaendelea endelea katika hizi TV, amecheza nadhani pati yake imekwisha, kafa. Eti watu wanalia asalala Muhammad aka si uchivi huu, anakuhusu nini wewe eti kufa? Eti mtu analia hivi. Siku alipotajwa Muhammad sallallahu aliwahi kulia? Hajapata kulia na wala hajapata kujisikia raha. Vijana, Allah Allah salah. Wazee, Allah Allah salah. Chukua mfano mtoto kama huyu. Unamwona mtoto kama huyu. Huyu kwa nini? Ina maana imani baba au mama au baba na mama ama mwalimu wa madrasa anatoa mchango kwa kizazi kama hiki. Haya, mtoto kama huyu, kijana huyu, mpaka anakumbuka mwenyewe kwa raha, yani kwa maamuzi yake mwenyewe bila kusukumwa, anakaa msikitini anasikiliza maneno ya Mungu na Mtume. Ina maana ima ni nyumbani ama kule alikosoma, mtoto ameshikwa vizuri. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Ndugu zangu, tusali salatu alfajr, salatu aldhuhr, salatu alasr, salatu almaghrib, salatu alisha na salatu aljumaa kila wiki, ambayo inakuwa ni mbadala, inasimama nafasi ya dhuhuri. Allah Allah sala. Mnaisikia hii aya inayosema ma salakakum fi saqara? Ni aya ambayo tafsiri yake ni nyepesi mno, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hii, kuitoa aya hii, kusema maneno haya ili kila mtu atakayesikia asihitaji kumtafuta Sheikh eti hii aya Sheikh maana yake nini? Ma ni sababu gani salakakum iliyokuingizeni fi saqar, katika moto huu wa saqar. Halafu watu wa motoni wenyewe wanajibu, qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa bila kuswali. Mpaka siku malakul mauti anafika anachukua roho. Mtu mmoja anatoka roho, mtu mzima ana miaka 70, siku anakufa hajawahi kufunga na hakusali. Siku anatoka roho, wanaye wamemzunguka, ananyanyuka kitandani, anapiga kelele mpaka roho inatoka. Ametoka kinyesi cha rangi ya njano kimejaa kitandani. Huo ni mfano anaonyesha. Je, huko anakokwenda ni vipi? Ndugu zangu katika iman, sala. Hapa kuna majumba jirani hawasali na wananisikia. Hii adhana hii inayoadhiniwa hii, Mna habari inafika mpaka mbingu ya saba. Hii adhana mbingu ya saba inafika, adhana yoyote duniani. Na panapoadhiniwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Ibilisi wanapata kero mno. Mtume anasema yakhruju minhu dhurat, Ibilisi anaposikia adhana huwa anatoka anafusa, anapiga anafusa mno. Yani hapa imepigwa adhana anafusa, hapa panapigwa adhana, hapa kuna msikiti kwa dua chini, hapa sijui Masjid Nur, sijui wapi, adhana dunia nzima adhana. Ibilisi anapata, yani kuta nzima, usiku mzima anakuwa anafusa. Ndiyo maana sasa baada ya adhana ile hasira yake anawafata watu kuanzia kwenye kutawadha pale, anaweza kakuvuruga kwenye udhu kule, akikukosa anakufuata kwenye swala. Unaweza ukajikuta upo hapa unafunga swala, sami Allahu liman hamida, baada ya kusema Allahu akbar, hafu huko hapa attahiyatu lillahi salawat, alafu ndio unashtuka, kweli niko tahiyatu au qiyam? Ibilisi huyu, kwa sababu amekerwa na adhana, amekerwa na adhana. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Kwa hiyo Mtume amesema tuwazoeshe watoto kusali na tuwapige watakapofikia miaka 10. Na Mtume akasema wafariqu bainahum fil madaji, watoto wakifikia miaka 10, kwa mfano mtoto kama huyu ama kijana kama huyu hapa, wafariqu bainahum fil madaji, huyu anatakiwa asilale tena na dada yake, azoeshwe mapema, amjue kabisa kwamba huyu ni dada na huyu dada amjue kwamba huyu ni kakaangu. Huu ndio Uislamu. Yaani watoto wanafundishwa stara mapema, na hapo hapo mtoto kama huyu anazoeshwa, akitaka kuingia chumbani kwa baba yake na mama yake anabisha hodi, hodi mama, salamu alaikum. Lakini ni mazoezi, tuanze mapema. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, qu anfusakum, yani okoeni nafsi zenu, yani nyinyi wenyewe jiokoeni kutokana na moto, wa ahlikum, na familia zenu kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni za motoni, mafuta ya motoni ni watu na mawe, ni watu na mawe. Alaiha, walinzi wa motoni, ghiladhun, ghiladhun, wakali, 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 hawana huruma kwa watu wa motoni. Tena shidadun, Mungu amewaumba. Mimi na wewe si mpaka twende gym, sawa? Mpaka twende tukapige gym, tupige gym, tupige gym. Ukitoka kule minyama imevimba vimba hapa, yani, na siku nyingine unanunua t-shirt ili watu waone kama minyama imevimba vimba hivi. Mna lolote, urojo tu ule, urojo tu, sawa. Hebu angalieni asubuhi, ndugu zangu, Dar es Salaam, kila siku ya Ijumaa mosi na Ijumaa pili asubuhi watu wanavyofanya mazoezi, kukimbia, tena wako bize sana na mazoezi. Swali, wanawahi kuswali alfajiri wale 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 tungewaambia huo ubize mliokuwa nao, njoni mumsikilize angalau imamu wenu awasomee hadithi hii moja ya Mtume. Haji mtu, watakuja majini tu ndio watakaosikiliza hiyo hadithi, haji mtu. Lakini kwenye gym watu wanakwenda kwenye gym, swala zinawapita. Ndugu zangu katika imani, mimi nazungumza na Waislamu wenzangu, na kuna shule za Kiislamu wawe na msimamo wa sala, kwa sababu shule za Kiislamu wakisimama vizuri kwenye sala, maana yake wanaliandalia taifa watu wema. Na kuna shule ambazo si za serikali na ni shule za serikali vile vile, shule zisizokuwa za serikali lakini ni za watu binafsi, si za Kiislamu. Lakini kuna watoto wa Kiislamu kule wanapotaka kusali wapewe nafasi, hasa kama zile shule ambazo wamelipia ada, kama kuna prayer room wawekewe. Na ndio maana serikali yetu ya Tanzania kwa kulifahamu hilo, airport yetu mpya hii, umeshaingia humu ndani? Nani kishaingia airport mpya hii? Ushaingia mpaka umeingia sehemu ya prayer room, sawa? Serikali ya Tanzania kwa kuzingatia hilo, maana yake ni kwamba yenyewe haina dini, Lakini wenye dini imewekea sehemu za ibada. Kuna prayer room, chumba cha kuswalia. Alafu kuna ablution room, sehemu ya kutawadhia. Imewekwa sehemu watu wanne watawadhe, lakini unaingia mle ndani sometime unaweza kujikuta unatawadha peke yako, na kuna mazulia mle ndani. Kwa hiyo serikali imeshaondoa dhima kwa wafanyakazi wa pale airport kwamba maana nyinyi mnafanya kazi, fanyeni kazi, lakini ikifika muda wenu wa kuswali, kwa sababu nyinyi mna dini, nendeni pale. Allah ailipe serikali kwa juhudi walioifanya. Maanake ni kwamba wanajali kwamba nina raia, lakini ni raia wangu ambao wanajali hili. Lakini nani anayekumbuka hilo? Pale airport kuna msikiti jirani uko nje, sawa, kuna mataxi driver pale wa Uber, kuna wafanyakazi wale wa kuingia na kutoka, kuna abiria. Lakini airport mpya hii hivi sasa inawezekana hata kabla hujaenda kule prayer room, namna walivyoijenga katika staili ambayo kuna sehemu ukikaa unaswali vizuri mle mle ndani kabla hata ya kubodi ya kwenda kwenye ticket, na hata kabla ya kufika sehemu ya passport, ipo sehemu ambayo unaweza ukaswali vizuri, ni kiasi cha kwenda kutawadha tu kuchukua udhu wako. Lakini ndugu zangu, anayelijua hili nani? Ndege kwa mfano, ndege ya Emirates au ndege ya Oman Air au Qatar Air, inapofika muda wa sala unakuta wanakuwekea Al-Kaaba. Wenyewe wanajua mle ndani kwamba hivi sasa kwa time hii hapa muda wa swala ni kipindi gani. Unaona wamekuwekea Al-Kaaba, alafu kuna wanakuwekea mstari namna hii kwamba hapa bana, hii ni Al-Kaaba, lakini hivi sasa kwa kibla iko upande huu ama iko upande huu ama ni moja kwa moja. Wanaondoa dhima. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina, lam naku minal musallina. Lakini kuna baadhi ya mabosi maofisini ni jeuri kwenye swala. Bosi anamwambia bana, hapo umekuja kufanya kazi tu, ukitaka kuswali andika barua kwamba umekuja kuswali tuna uondoke kazini, acha kazi, wabakie watu wasioswali, hapa ni kazi tu. Mabosi kama hawa wapo. Ndugu zangu katika imani, mtu kama huyu usipate naye tabu. Ukimwona bosi ni jeuri, unataka kufanya ibada na kusumbua, usipate tabu. Wala usipigizane na kelele. Ukipata muda tu wakati wa kuswali, nyanyua mikono, ya Rabbi, pale ofisini kwangu kuna bosi ananiziwia mimi nisiswali. Sasa wewe ndio ulimpa ule ubosi na uhai, ndio ulimleta duniani. Yule ni jeuri, Allah shughulika naye. Umemwachia kazi. Mwenyezi Mungu shampa assignment, atashughulika naye siku yote, wakati wote. Mungu anajua namna ya kushughulika naye. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin.